Kingine ni kitu kwamba hii biashara usitegemee tu kuwa na biashara hii hapa. Hapana, tafuta kibiashara kingine ambacho kinaweza kikakuboost au kikaboost biashara hii hapa. Na kitu kizuri cha kutafuta ni kuwa na saluni, sawa? Ni kuwa na saluni. Saluni hii inawezekana ikawa ni saluni ya kike, inawezekana. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa RABAONE TV, basi nakukumbusha tu chini hapo pana kitufe chekundu, basi gusa kitufe hicho ili tu kujiunga nasi, au kama ni mtu hapa hapa basi unaweza ukalike, ukacomment na ukasambaza video hizi sehemu tofauti tofauti ili tuungane hapa RABAONE TV. Na mdau wa RABAONE TV ameuliza kwamba anataka aanze biashara ya kucha. Yeye anataka aifanye biashara kiprofessional zaidi, sawa? Na wengi tunajua kwamba biashara hii tunaifanya mtaani, inafanyika mtaani, lakini inafanyika kimazoea sana, sawa? Inafanyika kimazoea sana. Kwa hiyo ningejaribu sana tujaribu kidogo kujiongeza au tujaribu kufanya biashara hii kiprofessional zaidi, lakini sio kwamba kila mtu anaweza kaifanya biashara hii kiprofessional, kwa sababu biashara hii inahitaji kidogo uwekezaji. Ukiongea uwekezaji kwamba inahitaji kidogo mtaji wa kufanya biashara hii hapa. So wengi wanaidharau biashara hii, lakini ni biashara ambayo inalipa. Siku hizi tunaona wanawake, wakina dada hawezi kutoka hajaweka kucha, na hizo kucha zinawekwa wiki baada ya wiki au siku kadhaa zinatolewa zile zinawekwa kucha zingine mpya. Siku kadhaa zinatolewa zile zinawekwa kucha zingine mpya. Kwa hiyo ni biashara ambayo unaweza ukaifanya na ikakulipa, lakini sasa ina changamoto biashara hii hapa, na wengi tunafanya biashara hii hapa kimazoea, sawa? Tunachokifanya sisi ni kwamba tumeshazoea kwamba mtu una kapu lako, kwenye kapu mle kuna kijikisu mule, kuna kijiwembe na kuna maji pembeni ya kwenda kusugua nani ile. Lakini hiyo ni biashara ambayo imezoeleka na inafanyika hivyo mara kwa mara. Lakini sasa biashara hii kiukubwa ama kiprofessional, kwanza tujue biashara hii zina mashine. Sijui mnalifahamu hilo, mambo ya pedicure na manicure na design. Wafuatiliaji au ambao wanatengeneza, ambao wapo kwenye biashara hii wanajua kuna mambo ya pedicure na manicure, hayo yote yapo kwenye biashara hii. Na kuna mashine. Hii biashara ina mashine kabisa, kuna mashine zake, na mashine hizi zipo size tofauti tofauti, zipo kubwa, zipo ndogo, ndo kama hizo unazoona zinapita hapo kwenye screen yako. Hizo ni mashine za biashara za kucha. Na mashine hizi ni kwa niaba ya kukausha kucha, kukausha rangi za kucha, kukausha gundi au kukausha yaani kitu chochote ambacho kinahusiana na kucha. Hizi mashine zinafanya hizo kazi za kukausha. Kwa hiyo ndio maana nimekuambia kwamba lazima uwe na mtaji wa kutosha ili upate kununua mashine hizi hapa. Lakini ukisema kwamba ufanye biashara hii, mashine hizi sio ghali sana. Hapana, sio ghali sana. Zipo za shilingi 15,000 ndogo, zipo za shilingi 39,000, za shilingi 45,000 na kuendelea. Kwa hiyo inategemeana wewe unaanzia wapi na biashara yako ikoje na utaifanyeje na mtaji wako ambao umejipanga kuanzisha biashara hii. Kwa hiyo ni biashara ambayo tunatakiwa tuiangalie kwa jicho la tatu. Inalipa. Biashara hii inalipa kama utaifanya yani kuifanya kisasa zaidi au kiprofessional zaidi. Sio ile ambayo tumezoea tu unatembea na kapu lako, mle kwenye kapu mna kisu cha kwenda kuparua. Yani unatakiwa uwe na vifaa kabisa, uwe umeeneza vifaa vyako, vifaa vya kuparulia kucha, vifaa vya kubandikia gundi labda na kucha lako, yani vifaa vyote kama vya kukaushia mashine hizo kama nilizokuambia ni kwamba vinahitajika sana uwe navyo. Na tuongelee kidogo changamoto tu ya biashara hii. Changamoto ya biashara hii ni kwamba ina changamoto zake kwa kutokana na maeneo ya unaofanyia kazi ya biashara hii, sawa? Na kuna utofauti, mtu unaweza ukafanya biashara hizi uswahilini na ushuani, sawa? Yule ambaye anafanya biashara uswahilini, wale ambao wanafanya biashara za hizi uswahilini wanalia sana kwamba watu wa uswahilini hawana hela. Kwa hiyo unakuta anafanya ile kazi kwa shilingi 1000, 1500, inakuwa kama haimlipi hivi. Lakini kutokana na hali ya hewa au na maeneo husika, haitakiwi kulalamika, tunatakiwa tufanye kazi hizo hizo kwa kiwango hicho hicho hapo. Lakini hizi kazi kama zinafanyika ushuani sasa, kama unafanyika ushuani au kwa watu wenye kidogo kwenye kiwango cha kipato kidogo cha juu, unaweza ukaifanya kwa shilingi 3000, 5000, na kuendelea. Sasa inategemeana unatoa huduma gani. Kuna wengine wanabandika kucha tu na kuna wengine anapaka rangi tu, lakini kuna mambo ya pedicure na manicure. Mnajua watu ambao mnaendaga masaluni au mnaendaga kufanyiwa massage, mnazijua hizi issue. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatakiwa ujiandae ama ujipange kufanya biashara hii hapa. Ni nzuri na inalipa na ni biashara kabisa, ukisema kwamba uifanye inaweza kukusogeza. So kingine ni kitu kwamba hii biashara usitegemee tu kuwa na biashara hii hapa. Hapana, tafuta kibiashara kingine ambacho kinaweza kikakuboost au kikaboost biashara hii hapa. Na kitu kizuri cha kutafuta ni kuwa na saluni, sawa? Ni kuwa na saluni. Saluni hii inawezekana ikawa ni saluni ya kike, inawezekana ikawa ni saluni sana sana ni ya kike. Maana ya kiume, inawezekana ikawa ni ya kike na ya kiume, zote mbili ziko humo ndani, na mambo mengine yanaendelea, labda kusafisha kucha, ya kupaka rangi na nini, ikawa yanaendelea humo. Kwa hiyo utaifurahia sana kazi hii kama utakuwa na saluni. Lakini kama utakuwa tu ni kwamba una kazi hii ndio hiyo kwamba unaona watu vijana wanasumbuka mtaani, wanaenda wanatembea na kapu, wanapaka rangi. Kwa hiyo inakuwa hutoifanya kiprofessional. Lakini kama mtu amekufuata, anakufuata kwenye goli lako, kwa hiyo biashara hii itakuwa kidogo na thamani, hata na wewe utaifurahia zaidi. So nadhani nitakuwa nimeongelea kifupi sana, lakini nitajaribu, sawa, nitajaribu kutafuta watu ambao wanafanya biashara hii, tuongee nao kiundani au waje watufasirie kiundani zaidi kuhusiana na biashara hii na jinsi ya kuifanya, ufundi, utaalamu. Lazima uwe na utaalamu wa kufanya biashara hii. Huwezi kuifanya fanya tu kama tunavyofanya. Ndio maana nakwambia natakiwa tubadilike, tusifanye kimazoea, lazima tuifanye kiprofessional zaidi. Kwa hiyo nitajaribu kutafuta watu, Mungu akitusaidia, akitupa uhai mzuri, au tukibahatika kupata watu ambao wana ujuzi zaidi wa biashara hii, tutawatafuta na tuongee nao na tupige nao story mbili tatu, na tujue jinsi gani ugumu uko wapi na hii biashara inaendaje. Kwa hiyo itakuwa kitu kama hicho. Nitajitahidi sana nifanye hivyo. So hii ni Rabaone. Kama ni mara ya kwanza kufika hapa, basi nitakuomba usubscribe chini hapo. Unaweza kusambaza video hizi kwa ndugu jamaa na marafiki, na ukawalika wengine, tukakutana hapa Rabaone TV tukaendeleza ingo yetu na tukawepo hapo hapo Rabaone TV. Mimi kijana Nasro, tukutane video zinazofuata za mafunzo zaidi. Usikose kutufuata kwenye mitandao au kututembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Rabaone_product. Mimi kama kijana Nasro kwenye mitandao yote, Facebook, Instagram na Twitter.